Simamia halmashauri yako kuwahudumia hawa wananchi. Tembelea maeneo muhimu ikiwemo na nyumbani kwa Baba wa Taifa. Yako mambo yanahitaji yaboreshwe. Tunapokea wageni wengi, lazima wahusianishe eneo lile lilivyo na historia ya nchi na historia na kazi aliyofanya Baba wa Taifa. Uliletwa hapa sio kwa mzaha. Mheshimiwa Rais anakuamini na kwamba anataka usimamie haya. Tunataka wananchi wa Butiama eneo hili liendelee kuwa kivutio, na ndio kwa sababu limejenga hizi barabara kuziunganisha. Napita barabara hii mpaka Nata kuona ukamilishaji wake ili tuunganishe na Serengeti Mbugani. Wakitoka Serengeti tutakuwa tunawahamasisha pale kwamba kuna eneo katoka kiongozi mwenye hadhi Afrika, waje kwa magari wanatiririka tu kuja Butiama, na watazunguka hapa kupanda ndege Musoma mjini, uwanja wenye urefu wa kutosha kutoa ndege kubwa unajengwa. Haya ndio mipango ya ndani ya serikali kuifanya Butiama iendelee kuwa na heshima kubwa. REA kazi zinaendelea ya kupeleka umeme vijijini. Ninachofurahi na ambacho kinanipa matumaini kwenu, toka nimeanza ziara Bunda na leo nimetoka Butiama, huko kote wameniambia vijiji vyake vyote vimeshapelekewa umeme. Sasa hivi kazi iliyopo ni kupeleka kwenye vitongoji vikubwa na vidogo. Hiyo ndio kazi inayoendelea na ni mkakati wa serikali wa kupeleka umeme mpaka vitongojini. Sasa hivi hamasa kwenu ni kuvuta umeme. Kama umeme nguzo zimekuja kijijini, basi mvute mpeleke maeneo yenu. TANESCO tumewaagiza wapite kwa wananchi, wajue umbali, walete nguzo za kutosha. Nguzo sasa ziko zinazalishwa Tanzania, hatuna sababu ya kukosa umeme. Kwa hiyo Bwana Masina, swala la REA litakuja mpaka kule Njelekela kitongojini, ili nako kuwe na umeme. Tunahamasisha matumizi ya umeme, tunahamasisha matumizi ya gesi, tunapiga vita matumizi ya kuni. Mimi nimefurahi kuona kuna tawi hapa la uuzaji wa gesi. Wananchi tumeshatoa matangazo, tuachane na kutumia kuni, twende kwenye gesi, twende kupika kwa umeme. Imarisha duka lako, leta mitungi mingi, wananchi waanze kununua mitungi, wananchi waanze kuvuta umeme na kuweka majiko ya umeme, pikieni kwenye umeme na gesi. Tunaachana na kuni. Kwa hiyo ni biashara mzuri imeanza, mteja wetu.